Sir, I cannot do it.
Put the phone down!
Sasa hii ndo Marekani halisi ambayo hata ndugu zetu walio huko hawataki tuijue. Video yangu iliyopita ya ambayo kichwa cha habari nilisema kwenye picha nilisema kwamba hii sio Kenya ni Marekani. Imeenda vizuri sana. Sasa kuna comment na tena nimeipini kabisa ya jamaa anajiita Kilimanjaro Flavor. Sasa sijui Kilimanjaro ni Mkilimanjaro kweli au ametumia kama logo. Ndugu yangu, kama ni Kilimanjaro kweli, try to be real. Hakuna kitu nilichodanganya. Huyu jamaa anadai kwamba ICE wanadili na watu wa Mexico. Lakini kusema kweli, ICE hawadili na watu wa Mexico tu. ICE wanadili na watu wote. Tena wewe mwenyewe umetoa maana neno ICE, Immigration and Custom Enforcement. Kwa hiyo kama neno ICE ni Migration and Custom Enforcement, kwa nini ICE hadili na Mexico tu? ICE anadili na kila mtu. Na nitakuthibitishia kwa sababu dunia ya leo ndugu, haimaanishi kama kweli uko Marekani unaijua Marekani kuliko sisi ambao umetuacha huko. Dunia ya leo sio ya gazeti, dunia ya leo sio ya redio na TV. Dunia ya leo ni ya social media. Sasa nataka nionyeshe ukweli wa ICE walivyo na wanavyokiuka haki za binadamu. Maana kama ICE wangekuwa Tanzania au Kenya au Uganda, sijui au wazungu wangesemaje? Yaani hao ICE wangekuwa sasa ndio huko kwetu, sijui akina Gwajima hao wangesemaje? Maana ICE anabomoa gari la mtu, yani ni vurugu tu. Yaani hawa watu kuandamana sometime kama wana haki. Watanzania tu, yani tuvute picha tu, kama hawa ICE wangekuwa ni wako huku kwetu, hawa wakina Gwajima hao wangesemaje? Kwa sababu utekaji ni kimya kimya, wanachofanya watu hatujui. Unajua sometimes kuna vitu vingine vikifanywa gizani vinapunguza ile taharuki. Lakini sasa hawa ICE hawafichi. Alafu kingine, wewe ndugu yangu umesema sio watu wote wako huko wanasafisha wazungu, sawa? I respect you in that kwa sababu, lakini hasira yangu ilikuwa ndio kwa kina hawa akina Mange Kimambi, akina huyo Askofu Mpemba. I know kuna mlio huko legally mnafanya biashara zenu kihalali. I respect that. Lakini hao wanajifanya wanaijua hii nchi kuliko sisi tulio nchini. We will deal with them. As long as hizi platform zipo, tutakuwa tuna expose hayo madudu yenu ili mkemee hizo serikali zenu. Kwa hiyo ndugu zangu, twende sasa tuwaone hao ICE ambao hao watu wanawatetea. Kwa hiyo wewe bwana Kilimanjaro Flavor, hakuna cha uongo niliyosema. ICE adili na Mexico. Sema majority ya wahamiaji hapo California ni wa Mexico, inajulikana ni wa Mexico ndo wengi. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ICE akiwakuta blacks hawezi kuwa harass. Kuna video moja, asilimia kubwa ya wafanyakazi wa construction site, ujenzi, ni wahamiaji na wamewekwa sehemu kama wote. Nitaonyesha kwenye video.
Sir, I cannot do it.
Put the phone down! Put the phone down! Put the phone down!
I can't do it.
Put the phone down!
I can't.
Put the phone down!
Sir, I cannot do it.
Huyu muhindi amesimamishwa na polisi wanataka aweke simu chini, put the phone down, lakini hataki.
Phone down!
Kile halisi anachokifanya ni vizuri kwa sababu anarekodi matukio yote ambayo polisi watakayomtendea.
Please, don't do this. Can't drop the phone. I can't. This is for my safety.
Hii ni kwa faida yake kabisa, yuko sahihi.
I can't do it. I'm sorry. I can't do it.
Without a search warrant.
Stay right there.
Without a search warrant.
Stay right there.
You're breaking into the apartment without a search warrant.
Stay right there. Do not move.
You're currently breaking into the apartment without a search warrant.
Do not move. Do not move. Do not.
I'm just recording you. I'm giving you the space.
That's okay. That's fine. But do not move.
I'm recording you.
I said stay right there.
I'm standing right where I am.
Turn around.
I don't.
Okay, now you're back.
Without a search warrant. Without a search warrant.
Hivi wakina Gwajima wangesemaje kitu kama hichi kimerekodiwa?
You're breaking into the apartment without a search warrant. You're currently breaking into the apartment without a search warrant.
Maafisa wa polisi sijui ndo ICE ndo nini sijui, wanavunja nyumba ya mtu, anaingia ndani.
I'm just recording you. I'm giving you the space. I'm standing right where I am.
Gwajima anakuja kusema eti waliovunja wakamchukua Boniface sio maafisa wa polisi.
I don't. Without a search warrant.
Haya, hao ni maafisa wa polisi wa Marekani, wamevunja kwenye apartment ya mtu, wamekwenda kumfuata kisa wanahisi sio mhamiaji halali.
Without a search warrant. You're breaking into the apartment without a search warrant. You're currently breaking into the apartment without a search warrant.
Do not.
Gwajima, usitufanye sisi emotional bana.
I'm just recording you. I'm giving you the space.
Okay, that's fine. But do not move.
I'm recording you.
I said stay right there.
I'm standing right where I am.
Turn around. Okay, now you're back.
I don't.
Ay, hijo de la pinche madre.
Hey, what happened?
Hey, why? ¿Por qué lo están arrestando?
¿Por qué lo están arrestando? Why you guys arresting him?
Que porque es migración y no hicimos nada.
What did he do?
No te hay papeles que me digan. Show me proof. Show me proof. Where's the proof?
La chancla, pásame la chancla, por favor. La chancla, pásame.
Hey, why are you guys holding him like that, man?
Show me proof.
Why are you guys taking him?
Show me proof of what you
Hey, do you guys have a warrant to even be in here?
Do you want to get arrested too?
No, I just want you I want you to show me proof.
Then back up and let me do my job. You're not a lawyer. I'm not doing that.
I want you to show me
¿Por qué lo está arrestando?
Do you want your girl to go to CPS?
Tiene que probarlo.
Why are you threatening her like that, man?
I need proof.
No, you don't.
Hey, don't push her.
Hey, don't push her. Hey!
Hey!
Hey! Hey! ¿Qué está haciendo? No, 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 no. ¿Qué está haciendo? Eso es violencia, oiga. Oiga. No. No. Hey! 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 ¿Qué está haciendo? Hey! ¿Por qué está haciendo eso? ¡Eso es violencia!
I need proof. I need proof that he's why they're taking him.
¿Qué está haciendo?
No manches, esta gente que hay aquí. I need proof that you're taking him and why.
¡Eso es violencia, pendejo!
Are you okay? ¿Está bien? ¿Está bien? ¿Está bien? No, mira dónde está.
Sasa hawa wamemchukua huyo jamaa kwa kujitambulisha kama ni maafisa wa nini, wa ICE. Sasa hao ndugu zao wanapiga kelele, show us the proof, tuonyeshe kwamba nyie kweli ni maafisa.
What do you do?
Na hivi ni vitu vinatokea hata hapa kwetu, watu wanajitambulisha kama vile Gwajima alivyosema, maafisa wa polisi wako nje, hatujui ndo watekaji au ndo akina nani.
Why you guys taking him?
Ndugu zangu, serikali sio kitu cha mchezo.
Even be in here?
Grábalo ahí.
I can't reach it. It's up by her.
Dice también. Ya debió Adrián venir, es la chamba. Nosotros también tenemos derecho, señor. No.
Hivi hii ingetokea Afrika, au wazungu na wachungaji wao wa kimchongo huko Afrika wangesemaje? Wangesema polisi wa Kiafrika wanavuta bangi, wanakunywa gongo au wamekuwa machizi. Maana ni polisi amevunja gari la mtu ili amchukue katika hiyo sijui ndo, yani I don't know what to say, lakini hii inatokea kwa wazungu. Je, ingetokea kwetu wangesemaje hao jamaa? Unajua ndio maana nawaambiaje hawa wachungaji wetu, mimi nadili na hawa wachungaji ambao wanatufanya tuwe emotional. Yaani tuchukulie kwamba hii Afrika ishakuwa ya kishetani. Mimi nadili na hawa wachungaji kwa sababu ndio wanatufanya tuione nchi Afrika yetu ni kama ya kishetani. Kumbe hawa wazungu wanao finance hao wachungaji wa kimchongo ndio mashetani. Ukichoka bongo hamia Marekani, Marekani ndio hiyo. Manzese darajani hiyo. Bongo Live kama kawaida.
This is not breaking news. This is a plea. This is our country now. It's like 1930s Nazi Germany, and we are unintentionally letting it happen. We are letting this become our new normal. And some people are even laughing and cheering about this. I know I don't have millions of followers right now, but I do know that I have 33,000 people between my platforms that are following me because they care about human life and what America used to stand for. And they want change. And they know change is not going to come from violence, but diplomacy. I am asking every single one of you to please repost this on your feed. And if you do not want to repost this, I understand. But I need you to tag as many government leaders in your town, your city, your county, and state. And also tag as many Democrats and Republicans in Washington as you can. A change needs to be done. Each voice is a microphone. Every post is awareness. Every tag is awareness. We need awareness, awareness, awareness. We need as many people to see this as possible.
Stop! Stop, ma'am! Stop! Stop!
Mtafute Mange Kimambi mpige naye kelele.
We Mange, sasa hivi huyu ndo ndugu yako, mimi mnapiga naye kelele huko Marekani, usitusumbue tena kwenye mambo ya siasa nyumbani huko. Like unaijua sana Tanzania kuliko sisi tunavyoijua. Ndugu yako huyo.
I'm getting out. I'm getting out.
New tonight, you just saw the moment a San Diego police officer smashed through the window of a car belonging to a black man.
Askofu Gwajima, naona mnaomba sasa uhamie Marekani ukakemee vitendo vya ICE na maafisa wa polisi wa Marekani kwa namna wanavyovunja haki za binadamu.
New tonight, you just saw the moment a San Diego police officer smashed through the window of a car belonging to a black man.
Masuala ya utekaji tuachie, sisi tutayaweza tu. Inaloendelea Marekani ni hatari zaidi kuliko hata utekaji. Unajua pointi yangu ni kwamba kuna watu wanapenda kutulecture maisha huko Afrika, wakiturifaa sisi wa Afrika kama vile ni wanyama, hatupendani, tunachukiana. It's like yani binadamu ambao ni wabaya sana. Lakini kwa sababu tunaishi dunia ya social media, kumbe wenzetu ni wanyama kuliko sisi. Na nataka niwaambie, wenzetu walikuwa wanyama kabla hawajauleta unyama wao kwetu. Walitukuta tunaishi kiujamaa, tunapendana kuliko. Matatizo mengi ya Kiafrika yanasababishwa na mila na desturi za hawa watu kwa kivuli cha dini. Imagine jinsi Gwajima anavyoshika microphone yake kanisani, anawafanya watu emotional, sijui utekaji utekaji, like nigga, you better go to USA and see what's happening.
Shit, y'all know what time it is. Port Arthur, Texas. Sabine Pass.
Sasa hawa ni wafanyakazi wa site kwenye ujenzi, wote wameshikiliwa hapa. Je, kazi za ujenzi anafanya nini? Anafanya nani? Na Marekani haina wazaliwa wa Marekani wazarama, hawataki kazi, wote wamejazwa hapo na watu wa ICE. Mimi nataka niwaambie hii sera ya Marekani, hii sera ya Trump itafeli kwa sababu lengo la Trump wa Marekani wachukue nafasi za kazi wafanye. Lengo la Trump viwanda virudi Marekani kama zamani. Hicho kitu hakiwezekani. Wameshaharibu kizazi chao. Amerika haiwezi tena kuendeshwa na Waamerika. Amerika ishatengenezwa ni ya migrant kuanzia day one. Yaani tatizo la Amerika ni kwamba original America walishauawa, wameingia watu wakuja, hasa watu wakuja bado hawaelewani. Yaani sijui mnanielewa ninachokisema. Yaani wa kuiokoa Amerika hayupo. Amerika itapotea kama wanavyoziharibu nchi nyingine. Elimikeni msio wasomi.